Majina naitwa Nabo Asei, mimi natokea Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, mkurugenzi wa huduma za sheria pale. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumpa pole Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Magufuli kwa msiba mkubwa wa taifa letu wa kuondokewa na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa ni rais wetu wa awamu ya tatu. Lakini pia napenda kutoa pole kwa familia nzima ya Mheshimiwa Mkapa kwa msiba mkubwa na kwa hali wanaopitia sasa hivi. Najua ni kipindi kigumu sana, lakini tunaombea Mungu aweze kupita kipindi hiki kwa salama. Lakini pia natoa pole kwa serikali nzima na kwa wananchi kwa kupotelewa na jemedari shupavu, mtu aliyependa kufanya kazi, mtu aliyekuwa muhimili wa hekima na ushauri kwa serikali na kwa wananchi kwa ujumla. Sote tumepotelewa na kiongozi mkubwa, mtu mkubwa ambaye anamtegemea sana kwenye hekima, kwenye nyanja mbalimbali za serikali, nyanja mbalimbali za Afrika, Afrika Mashariki na hata duniani kote. Kwa kweli ni pigo kubwa sana kwetu na kumwenzi, kukumbuka yale aliyofanya, na hasa kwetu sisi kama taasisi ya haki za binadamu na utawala bora. Ni taasisi ambayo kimsingi ilianzishwa kipindi cha utawala wake. Tunakumbuka wazi kabisa mwaka 1993 ndipo azimio lilipitishwa la kuanzishwa kwa taasisi ambazo zina mamlaka ya kusimamia masuala ya haki za binadamu duniani. Na sisi mwaka 2001 chini ya utawala wake tukaanzisha Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa sheria namba 7 ya 2001. Inaonyesha dhahiri kwamba ni mtu wa aina gani alivyokuwa. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hapendi unyanyasaji au uonevu wa haki za binadamu. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda uongozi ambao unafuata sheria, na ndio maana tume yetu ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Utaona mifumo mingi ya kusimamia serikali, mifumo mingi ya haki za binadamu, mifumo mingi ya utawala wa sheria ilianzishwa kipindi chake yeye na iliimarishwa kipindi chake yeye. Leo hii tunamuona rais wetu John Pombe Magufuli akifanya kazi kubwa ya kuendelea kuimarisha, lakini mwanzo wa taasisi zote hizi ilianza kipindi chake cha 95 mpaka 2005 alipomaliza. Kwa hivyo tuna nia moja na namna moja ya kuweza kumwenzi Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa ni kuvienzi na kuishi kulingana na taasisi zake alizoanzisha, lakini pia kuhakikisha kwamba misingi ya utawala bora nchini inaheshimika, lakini kuhakikisha kwamba misingi ya haki za binadamu nchini inaheshimika. Na sisi kama taasisi Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora tumefuata misimamo hiyo hiyo na tumeendelea kusimamia hayo hayo, na tunaamini kwamba kwa namna moja au nyingine tunakuwa tunamuenzi hayati mzee wetu Mkapa. Na naamini pia kwa mfumo unaoendelea sasa hivi na kwa namna serikali inafanya kazi sasa hivi, ni tunapita kwenye njia zile zile ambazo mheshimiwa marehemu alipita. Kwa hivyo kwa misingi hiyo tukienda kwa namna hii tunakuwa tunamuenzi, na naamini ametuachia alama kubwa tunapoangalia mifumo kama haki za binadamu, utawala bora, tunapoangalia uimara wa mahakama, tunapoangalia uimara wa taasisi kama ya TRA, tunapoangalia uimara wa taasisi kama za TASAF, uimara wa mifuko kama ya mifuko ya hifadhi ya jamii, uimara wa taasisi kama ya bima ya afya, uimara wa taasisi kama za taasisi hizi za ulinzi na usalama. Ni mifumo ambayo ilianzishwa na kuimarishwa zaidi na zaidi kipindi chake. Leo tunazungumzia tumeingia uchumi wa wakati, lakini ukiangalia kiuhalisia umeanzia kwake. Yeye ndo ameanzisha mfumo hiyo na tumefikia wakati tumefikia sasa hivi. Unapozungumzia makusanyo ya milioni 800 mpaka leo hii tunazungumzia trilioni 1 na point something, kazi kubwa imefanyika. Lakini lazima tumsifu yeye kwa kuanzisha na mwenzake aliyoendelea kipindi cha Mheshimiwa Kikwete, kipindi cha Mheshimiwa Magufuli tunachoendelea nacho, tumeona kazi kubwa imefanyika. Lengo ni kuimarisha mifumo iliyoanzishwa. Kwa sisi kama taasisi ya haki za binadamu na utawala bora, japokuwa mimi sio mzungumziaji wa taasisi hiyo, lakini kwa nafasi ambayo kipindi kama hiki tunakutana na mazingira kama haya, tunao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Mheshimiwa Mkapa kwenye nchi yetu, sababu sio rahisi kumpata kiongozi kama huyu kwenye nchi zetu, na tunajua hilo dhahiri kabisa. Kama tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa kupata mtu kama huyu, kiongozi kama huyu. Miaka 10 aliyokaa kama rais na miaka mingine aliyotumikia nchi kwa nafasi mbalimbali imeonyesha alama mbalimbali kwenye misingi ya ukuzaji wa uchumi, misingi ya ukuzaji wa misingi ya haki za binadamu, misingi ya ukuzaji wa misingi ya utawala wa sheria. Na mpaka leo hii tunaamini kwamba tunaenda vizuri. Lakini yeye tunaendelea kumshukuru na tunamshukuru Mungu kwa zawadi yake na tunazidi kumwombea.
Ili Mungu ampe maisha stahiki kwa juu mbinguni na amlaze pema peponi. Lakini pia familia yake iamini tuko pamoja nao kwenye sala, kwenye dua, na kwamba hawajabaki wenyewe, nchi nzima inawaona na serikali inawaona. Tuko pamoja wote kwenye msiba huu mkubwa, tuendelee kupeana pole, lakini pia kuendelea kuimarishana. Kwa sababu Wakristo tunaamini kwamba kwenye dua, kwenye sala ndipo tunapokutana na hatima ya maisha yetu. Kwa hiyo tuendelee kuombeana tukiamini kwamba yaliyoanzishwa yatafanyiwa kazi, na mimi naamini Tanzania ni nchi ambayo inaheshimu demokrasia na tutaendelea vizuri kuenzi nguvu za mheshimiwa huyu aliyetoka. Mungu ailaze roho yake pema peponi. Amina.
Mzee, tunashukuru kwa time yako.
Asante na kushukuru sana.